Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana katika siku tukufu kwenye mwezi mtukufu. Siku zidi kuwa tukufu ikiwa ile siku nayo iko katika miezi mitukufu. Siku ya Ijumaa katika mwezi wa Rajab, mwezi katika Ashhurul Hurum, mwezi ambao kwamba una fadhila kubwa. Hata katika majina yake umeitwa Rajab min at-tarjib ay at-ta'dhim. Ni katika mwezi ambao kwamba una majina mengi sana. Wengine walikiita Rajabu Asam, Rajabul Asab kwa be na kwa mimu. Hii kuonesha haya majina kutofautiana. Asabi yani tusabu fihi rahmatullahi sabba, humiminwa rehma za Mwenyezi Mungu katika mwezi kama hunu. Au Rajabul Asam, Rajabu kiziwi, yani ilikuwa kwa hausikiwi katika mwezi huu kabla ya kuja Uislamu utesi, watu kuteta katika mwezi kama huu. Lakini leo Waislamu hawana miezi ya kuteta, kila siku uteta, mpaka ndani ya Ramadhani pia uteta. Yani hakuna watu tumekuwa wakorofi kama sisi Waislamu. Nasallallahu salamata wal afia. Ya radallah la Allah yuhyi ma yumit, Allah yuhyi ma mat wa yarudda ma fat. Fadhila za Rajabu ni nyingi sana, na kuzungumzia tena masala ya kuwa Rajabu yafaa kufunga haifai kufunga, naona imepitiwa na wakati. Yoyote yule ambaye kwamba uko kwenye umri kama wetu sisi ajua, wazee wote zamani ikiingia Rajab, wanawake wanaume walikuwa wakipenda kufunga. Sijui zamani ilikuwa hakuna wanachuoni au kulikuwa na zitabu za hadithi zimestamana, mara kumezuka watu hawana ila kukataza, haifai istighfari, haifai swala mtume, haifai kufunga. Yani wao ni kila kitu haifai, haifai, si yule litakalokubakia. Yani kuna baadhi ya makundi katika Uislamu ukikaa ukiyapeleleza sana kwa undani utawaona wao hawakuja ila kuwapunguzia watu ibada. Basi kazi yao kuja kuwapunguzia watu ibada, hawana lingine. Badala kuja wakahimiza watu wafanye khairi, wafanye wafa'alul khaira la'allakum tuflihun. Wao wamekuja kila la khairi, wakiulizwa haifai, mtume hakufanya, haifai mtume. Ya akhi, hakuna dalili katika sharia kwamba ikiwa mtume hakufanya haifai kufanywa. Iliyoko ni kwamba mtume akikataza haifai kufanywa, na ziko dalili nyingi kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya na masahaba wakafanya wakati wake yeye wa uhai. Hayo sio mada yetu, tusitukue muda, na atakaye na aje tukae nimuoneshe dalili za. Kwa ufupi, sio mada yangu kuzungumzia Rajab, lakini sisi twajua kwamba madhehebu ni mane: Abi Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hanbal. Wote wamekubaliana kwamba kufunga Rajabu yafaa. Tofauti ni moja tu, Ahmad bin Hanbal yeye asema ni karaha, sio ni haramu, si uzuri kufunga Rajabu yote, yataka uache hata siku moja, siku moja tu acha, itakuwa ile karaha imeondoka. Pili, sababu ya kutopatikana karaha, au ufunge na Shabani. Lakini madhhabu ya Abi Hanifa yafaa kufunga Rajabu yote. Imam Shafi ndiye mwenyewe, Imam Malik ndiye mwenyewe. Funga we Rajab, Shabani na Ramadhani fulilizo, jari moya, hakuna neno. Na ndio maana ya hadithi tupokee iliyokuwa wazi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoulizwa na Nana Aisha, kwa nini wewe funga sana Shabani? Akasema Shabani ni mwezi watu huusahau sana, uko baina ya Rajab na Ramadhani. Sasa Rajab na Ramadhani, hela niambie wewe maana ya kufananishwa Rajab na Ramadhani. Ramadhani ni mwezi wa nini? Saum.
Mtume hangeifananisha Rajab na Ramadhani ila kwamba ni mwezi wa saumu. Sasa watu hufunga Rajab, wakafunga na Ramadhani, wakaisahau Shabani. Sasa na mimi ndio nkaja nikaihuisha Shabani ili watu wajue si Rajabu na Ramadhani tu, na hii Shabani pia ingizeni ndani. Mwenyezi Mungu atatutakabalia. Kwa hiyo usiogope kufunga wala usisikilize, na dalili zitele. Na kama mtu yeye ana dalili ya kutofunga, sisi tuna dalili 100 za kufunga. Aje tukae tuelezane kwa utaratibu. Bwana, hizi dalili wanazuoni wamesema kadhaa, na pengine kuna matni hawakuzifahamu, tuko tayari, au sisi hatukufahamu, tuko tayari ima tuwafahamishe au tufahamishe. Mada yangu mimi ya leo, kuna hadithi, lakini hadithi hii kuna wengine wasema wamefanya azuhu ila nabii sallallahu alaihi wasallam. Hii hadithi kwamba wameipeleka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuna wengine wasema la, hii ni hadithi iliyotegemezwa kwa Nabii Allah Daud, yani si ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumesahau hapa kabla ya kuanza khutba, huwa kuna watu wengi wametuomba dua, wengi sana, wana matatizo tofauti tofauti, wana shida tofauti tofauti, wana haja tofauti tofauti. Tumwekeleeni Mwenyezi Mungu kwa hili juma la kwanza la Rajab. Tuko kwenye siku ya Ijumaa, tuko katika mwezi mtakatifu. Tumuombeni Mwenyezi Mungu kila mwenye shida aijuao na asoijua, Mwenyezi Mungu amtatulie shida yake. Kila mwenye matatizo ayajuao na asoyajua, Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye dhiki aijuao na asoijua, Mwenyezi Mungu amtatulie dhiki zake. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awasahilishie, awape afya na afwa. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhambi, tufe hatuna deni, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hii hadithi nitakayokuelezea ni kujilinda na mambo matano. Sasa hii hadithi wengine wasema kwamba imepokewa kutoka na Nabii Allah Daud, alikuwa akijilinda na haya mambo matano. Wengine wakasema la, hata Al-Albani ameitaja katika hadithi sahihi, ingawa sisi baadhi ya wanazuoni wengi hawategemei masahihisho ya Albani wala madhaifisho ya Albani, na wana haki. Pengine tu watu hawajui Albani ni mwanachuoni, lakini wajuzi tu. Mimi nimemdirika. Ukisikia Albani amedhoofisha hadithi ya Imam Bukhari, yani Albani wajuzi tu, si wa mbali. Yani mimi nimemkuta uhai wake, hakufa mbali. Ala kulli hal, hadithi yenyewe yasema hivi: Allahumma inni a'udhu bika min jari su. Mwanzo, jambo la kwanza, mimi najilinda na jirani mbaya. Jirani mbaya tutakuja kusherehesha. Ya pili, wa min zawjin tushayibuni qabla almashib, mume au mke. Yaingia zauji, yaja kwa zauji, katika kilima kinakubaliana both side, pande zote mbili. Mume aweza kuitwa zauji na mke pia aweza kuitwa zauji. Kwa hiyo zauji ukitaka kutofautisha utanena zaujun wa zauja, lakini ikija zauji peke yake yakubali mume kuitwa zauji na mke pia kuitwa zauji. Hizi katika vilima ambavyo kwamba vakubali pande zote mbili. Na najilinda na mume atakayekunizeesha kabla uzee wangu, au najilinda na mke atakayekunizeesha kabla wakati wa uzee. Sawa? Jambo la pili, wa min waladin yakunu alayya rabba, na naogopa kijana atakayekuwa Mungu. Yaani kijana atakaye kunipelekesha atakavyo yeye. Sisi tunapelekeshwa na Mungu, sisi tunapelekeshwa na sisi twastahiki kufuata amri za nani? Allah. Sasa mimi naogopa Nisipate mtoto ikawa yeye ndo badala mimi kumfuata Mungu namfuata yeye atakalo. Na haya ndio maisha tulionayo sasa hivi. Wa min malin yakunu alayhi adhaba, na naogopa mali ambayo kwamba mwisho kesho ile kiyama, badala ya kuifakhiri na mali kama ile imekuwa sasa shida kwangu mimi. Najuta kuwa na mali kama haya. Wa min khalilin, na najilinda kwako wewe na rafiki. Rafiki gani huyo? Sikiza rafiki huyo. Makirin, rafiki mwenye zitimbi, rafiki mjanja, rafiki mwenye khila. Ainuhu tarani, jito lake liwanitazama mimi. Wa qalbuhu yar'ani, na moyo wake wanifuatilia mimi kwa mabaya. In raa hasanatan dafanaha, akiona mazuri huyazika, akiona zuri lako, au akisikia watu kutaja wewe kwa uzuri, ni nanyi bwana, la nuzaki ala Allahi ahad bwana. Alo nini mtume tu. Kuna watu hawapendi ukimwanza kumtaja mtu kwa uzuri atakukatiza yale maneno. Wa in raa sayi'atan adhaaha, akiona baya haraka haraka kutangaza. Lakini mkitaja mabaya kwamba Mungu atusamehe, ni hayo tu, hamjui jambo. Ati naye hataki kutaja. Tukitaja nyinyi mtakuwa mtashika mashikio. La haula wala quwwata illa billah. Kuna watu namna hii hawajui kutangaza mema ya mtu, wao kutangaza mabaya tu. Sasa ujilinde na mtu kama huyo. Na wengine mfamilia. Nasallallahu salamata wal afia. Ndugu zangu, hii hadithi imekuja kuelezea namna gani mtu ataka ajilinde na mambo yaliyomzunguka yeye. Haya yote mambo yamekuzunguka wewe, hayako nje. Mwajua hakuna vita vikali kama vita vya ndani ya nchi, ushinda vita vya nje ya nchi. Vita vikiwa vya ndani ni vita hatari sana. Angalia wewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuna sura mbili watu tunatakiwa tusome kila tukitaka kulala. Sura gani na gani? Msijui? Yaani nyinyi mko hapa mmoja msikiti huu mpaka leo hamjui sura za kuzisoma wakati wa kulala? Kumbe mimi sijawaambia. Ha? Sura sikuambia aya, sura mbili. Qul a'udhu bil falaq na qul a'udhu bin nas. Sawa? Hizi sura usikose wakati wa kulala. Usije kisha kusema ustadh mimi nimerogwa, umejiroga mwenyewe. Wewe umeambiwa usikose kusoma sura kama hizi kisha ukakosa hiyo. Ni alama huna akili. Sura mbili tu fupi, qul a'udhu bil falaq na qul a'udhu bin nas. Usikose asubuhi na kulala, usikose kuzisoma hizi. Sasa hizi sura mbili zaitwa almuawidhatani au almuawidhataini, zilindaji ziwili. Wewe kabla kuangalia askari huko akulinda, wewe angalia umesoma hizi sura muhimu kuliko askari. Yaani leo tumefika wakati kufuli na nguvu kuliko fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Yaani kufuli na nguvu kushinda neno hili la Mwenyezi Mungu. Mwanzo taka hakika kufuli iko, umetia kufuli, funga geti, fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Taka kufuli, haukae jamaa, hiyo kufuli ukafunguliwa, sijui mfungua vipi? Kwa sababu wewe hukuifunga vipi. Ungeifunga vipi? Funga akhila hawa tawakkal, funga kisha umwambie ya Rabbi, mimi nimefanya langu na wewe fanya lako. Sasa hizi sura mbili hizi muawidhatani au muawidhataini, kuna kul a'udhu bil falaq min sharri wa min sharri ghasiqin wa min sharri nafathati wa min sharri hasidin. Sawa. Angalia ilipokuwa kujilinda na mambo ya nje, umemtaja Mwenyezi Mungu kwa sifa moja tu, qul a'udhu birabbil falaq bas, qul a'udhu birabbil falaq bas, a'udhu birabbil falaq, rabbil falaq bas. Kisha wajilinda na nini? Min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha. Hizo zote zenye kulinda nazo, zenye kulindwa ni nyingi, lakini sifa ya anayekulinda umeitaja sifa, kwa sababu mambo ya nje ni rahisi sana kupambana nayo, lakini njoo ukaangalie sasa internal defense, sasa mambo sasa ya ndani sasa Ulikuja qul a'udhu bi rabbin nas, kisha hakutosheka kwamba rabbin nas tu, maliki nani? Maliki nas ni yeye Mungu, bado haijatosheka, ilahi bado sifa tatu wamtaja Mungu, wataka kujilinda na jambo moja tu, min sharril waswasil khannas. Bas kazi yake alladhi yuwaswisu fi suduri nas, bas kazi yake yeye ni kushawishi viongozi. Sadri huja kwa maana ya kifua na sadri huja kwa maana ya mbele, wale wakao mbele mbele viongozi. Shetani kazi yake ni kutia fitna ima ndani ya zifua au kwenye viongozi. Bas minal jinnati wan nas, bas ni ima jini au ni binadamu. Umeona ilipokuwa mambo ni yanafungamana na internal, mambo ya ndani, yataka kujilinda kisawasawa, yataka kujipanga, lakini mambo ya nje mambo rahisi tu. Angalia sisi Kenya hapa hatuna matatizo na ma KDF sijui nani, tatizo letu na hawa polisi, JSU, ndio watu ambao hutupa tabu, kwa sababu wale shughuli yao ya nje si sana kutushughulikia sisi, lakini hawa wa ndani hawa. Sasa hii dua yatuonesha kwamba twatakiwa tujilinde na vitu vote hivi viko karibu na wewe, zote zimekuzunguka wewe na zote zina tabia mbaya. Tabia mbaya ni kitu kibaya sana ambao mwanadamu haepukani na vitu kama hivi. Kitu cha kwanza, jarusu, jirani mbaya. Subhanallah, hatari kuwa na jirani mbaya. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Allahumma inni a'udhu bika min jaril muqamati, na najilinda na wewe na jirani wa mjini. Manake jirani wa mashamba si kawaida. Shamba leo mtaka wale wafugaji hawana mahala maalumu, si ufuata nyasi. Leo hapa kuna nyasi, watakaa wataweka kambi. Nyasi zimekauka hapa, watakwenda kwingine, jirani itakuwa mwingine. Manake hawana ati hapa mpango, wajua wao wamekuja kukaa, kisha watafanya nini? Na haya ndio maisha tunataka tuyajue sisi, kwamba sisi na wafugaji tofauti tu ni katika sisi tuamini kwamba hapa ndipo kwangu. Tunataka tuwe na imani ile ile ya mfugaji, hapa nimekaa kwa malengo, malengo yatamalizika. Kuna siku nyasi zitamalizika, na wewe kuna siku roho itamalizika. Ya nini upiganie? Ya nini ugombane na mwenzako? Hamjasikia wale wafugaji kama wao vita, utasikia ni wafugaji na walimaji, si ndio? Lakini wafugaji kama wafugaji kumwambia wewe umekaa kwangu, kwa sababu wote mentally yao, akili yao ni kwamba tumekaa hapa kwa lengo tu la nyasi. Baada ya muda sote tutafanya nini? Tutaondoka tukatafuta ima ni nyasi au ni maji. Ndivyo sivyo? Ndivyo walivyo wafugaji. Sasa lao na sisi tungekuwa tuishi maisha kama haya, kila anayepata hapa hata kaa mwisho ataondoka au nitaondoka mimi. Lilotuweka ni malengo, maji au nyasi basi. Na wewe hapa umekaa, kilokuweka kuna malengo, siku ya siku utahama. Lakini sasa Mtume swalla sallam asema, Allahumma inni as'aluka min jari, a'udhu bika min jari almuqamati fa inna jara albadiya la tadumu. Jirani wa mwituni ule jirani wa badia, yani mashamba, hadumu. Leo atakuwa hapa, kesho atakuwa hapa, kesho atakuwa hapa. Hakuna shamba permanent. Yani hawa wafugaji hawana mahala permanent, leo hapa, kesho hapa, kesho hapa, kesho hapa, namna hiyo. Ndugu zangu, Uislamu ulikuja ukahimiza sana jirani, na labda kidogo tugusie taarifa ya jirani. Jirani ni nani? Manake wajua saa ingine mtu kwambia bwana, jirani gani mwenyewe aswali. Yaani yeye ajipangia yeye yule jirani amtakaye na asomtaka akamwacha. La, Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha asema Jirani ni nyumba 40 mbele, nyumba 40 nyuma, nyumba 40 kulia, nyumba 40 kushoto, mpaka nyumba 40. Basi sehemu miji mingine itakuwa wote majirani. Maana una sehemu nyumba hazifiki 40. Subhanallah, angalia. Lakini jirani, kuna jirani ana haki moja tu kwako wewe. Kuna jirani ana haki ngapi? Mbili. Kuna jirani ana haki ngapi? Tatu. Kuna jirani na ni jamaa yako, yani familia. Ni jamaa yako, ni Muislamu, ni jamaa yako. Huyu ana haki ngapi? Ana haki ya ujirani, ana haki ya Uislamu, ana haki ya ufamilia. Huyu ana haki ngapi huyu? Tuko na mimi hapa? Hebu hizi nafasi zibeni. Zibeni hizi nafasi. Zibeni hizi nafasi. Hucha nyuke tembee. Songa. Kuna jirani ana haki tatu. Ni jirani yako. Hapo hapo. Hapo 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 ulipo. Kuna jirani ana haki tatu. Kwanza ni jirani yako. Pili ni Muislamu mwenzako. Tatu ni jamaa. Unajua maana jamaa yako? Familia ni familia yako. Huyo ana haki tatu. Kuna jirani ana haki mbili. Ni jirani yako na ni Muislamu. Huyo lazima utunge haki mbili. Ni jirani na ni Muislamu. Kuna jirani ana haki moja. Ni jirani yako hata kama si Muislamu. Waswahili Waarabu Waswahili kwambia Allah Allah jirani wala ukana baniani. Jirani lazima utunge haki yake. Sema lakini si Muislamu alokuambia. Wajua wasoko Waislamu jamani ni aina mbili. Kuna muharib na musalim. Kuna muharib, kuna mtu yeye ametangaza vita na Waislamu, tena si vita baridi. Sisi tunajua kuna vita baridi. Vita baridi havihesabiwi. Vita yani maana ya vita kwamba enda kuswali atampiga kwa mapanga, enda kuswali atamkatakata, enda kuswali atamwadhibu, enda huyu aitwa muharib. Lakini mtu ati yeye amefungua skuli ile watu hufundishwa machafu. Yaani kuna mtu lazimishwa kupeleka mtu skuli? Yaani huu mfano wa maskuli kufundishwa machafu na mabaya, mimi hukumbuka kwa mfano wa deni wa barawa na msemo wasema deni ni kitu utakipeleka kwa mikono yako kisha utakifuatilia kwa miguu. Yaani wewe utampelekea mtu pesa kwa mikono yako, kisha badala ya angalau kusailishia wewe utakuwa ukifuatilia ile deni na miguu sasa, si mikono tu, mpaka miguu imeingia ndani. Sasa wewe mwenyewe umemtukua mwanao ukampeleka skuli. Huwezi kusema makorofi hawa. Si wakorofi. Mkorofi ni wewe uliotoka ukawapelekea, wakawafundisha ya sofa. Lakini la, mtu amekuona ndo msikitini hakuna ruhusa, ukaenda nitakuchapa. Huyu ni muharibu huyu. Na sisi huku kwetu alhamdulillah hatuna. Alhamdulillah huku East Africa hakuna watu wana namna hii. Bali sisi tushukuruni huku. Hakuna asokuwa Muislamu ukamwambia boss nataka kuzungumza na wewe kidogo kuhusu Uislamu, kama kwenda pumbavu mshenzi. Ima atakwambia sawa, ima atakwambia samahani, au sio? Alhamdulillah tuishi na watu vizuri, yani tuna chance nzuri ya kutangaza Uislamu. Si wenyewe tu wakorofi, hatujui namna kuishi. Lau Waislamu tungeishi na Uislamu na wasoko Waislamu tungewaona huingia kama panzi. Maana hasa wawe sasa watu wahitajia Uislamu, lakini hawakupata Waislamu wa kutangaza. Kisikia wewe utasikia kiongozi fulani Muislamu ndo waemezao Waislamu, ndo wanyanyasao Waislamu. Ukiwaangalia Waarabu wao kwa wao huemeza ule Uislamu mpaka wewe ushindwa. Uislamu si dini ya haiamrishi umoja, haiamrishi kusaidiana, haiamrishi. Mbona mimi naona hii Uislamu masala nisikia Uislamu na nionavyo kitu tofauti? La, kuna tofauti ya Uislamu na Waislamu. Si kila Muislamu ana Uislamu. Uislamu ni kitu na Muislamu ni kitu kingine. Sasa jirani Ana haki mujarrad ya kuwa yeye ni jirani wako. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimkubalia yule bwana asikae kuleta dua baada ya swala, kwa kuwa ana jirani yake Muyahudi, mtende tende za angukia kwake, akamwambia wewe nenda ukafanye jambo kama hilo. So, akamwambia madamu ni Muyahudi, hizo tende twanga kula. Mali ya haifai katika sharia kula mali ya sio Muislamu, ni sawa sawa na kula mali yaliyokuwa ya Muislamu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika hadithi al-Qudsi, la yadkhulul jannata, hawezi kuingia peponi anayestahiki kuingia peponi na yeye ana dhulma kwa kafiri. Una dhulma kwa kafiri, ya kafiri, ya Rabbi, huyu kafiri si mwisho utamtia moto? La, lakini mwanzo lazima turudishe. Sasa utarudisha vipi? Najua mimi kama alikuwa voltage ya kumchoma ni 30, wewe utachukua hata kama 10 hapo, naenda kapunguzie. Wajua ule moto, lile oven kama ni kuingia kuku watatu, ukitia kuku mmoja huchomeka vibaya sana, kwa sababu moto wote enda kwake, lakini ukitia wawili hupungua ile nguvu ya moto. Sasa na wewe utakwenda kumsaidia wewe, mali ya kafiri kula tu hayo. Hakuna katika Uislamu kula tu, utakwenda chomwa. Mungu ametoa ahadi, haingii peponi mwenye kustahiki kuingia peponi na yeye ana dhulma kwa kafiri. Haya, wewe kafiri, hayo una dhulma kwa mixi, si kafiri tu, makafiri waliokuwa Waislamu umekula haki zao tu wewe. Subhanallah. Jamani, kuna hatari kesho. He. Wewe ukitaka kujua kwa ufupi tu siku ya kiyama, nenda keti custom. Keti custom, angalia. Ukiona wale watu pita haraka haraka, jua huko kuna watu pia watapita haraka haraka. Ukiona watu ushikwa wakafunguliwa mabegi, jua kuna na watu huko watashikwa wafunguliwa mabegi. Tena sasa huko hakuna kuangalia wewe ulikuwa na cheo gani, sijui nani wewe, sijui governor, wewe rais, ndio male makubwa. Kila wale wakubwa wakubwa ndio watakula dharubu. Lakini wale waliokuwa hawana mabegi, hawana hata mbegi, hata simu hana, huipitia tu. Lakini wewe una kisimu hata kama kieboebo, ambia hey, kuna nini mfukoni? Hebu toa iangaliwe. Lakini wewe umekaa duniani hata simu huna. Ukifika pale kwenye kuchekiwa, fiu, wewe umevuya. Mambo mazuri, mambo rahisi. Jirani, lazima mwanzo tumjue jirani. Angalia, sikiliza hii hadithi. Masahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rasulullah, inna fulana, kuna mwanamke sawama kawama, mashaallah, hufunga kila siku. Kila siku ukimwona jirani, salama salama, karibu, anafunga. Sawama, mchana wafunga, usiku wangalia vipindi, kawama, husimama akafanya ibada. Huyu hufunga usiku, hufunga mchana na usiku hufanya ibada. Tujiulize sisi, mtana twende usiku kwenye zipindi. Manake zipindi zamani ilikuwa za wanawake, siku hizi hata vijana ume utasikia unakimbilia kipindi. Ya akhi, kukimbilia kipindi gani wewe mwanamume mzima uone haya? Haya, lakini wakamwambia lakinaha tudhi jaraha bilisaniha. Miskin, tatizo lake ana mlimi mbaya, lakini mashallah hufunga na ulimi mbaya. Hiyo hufunga na mlimi mbaya. Siku hizi si ulimi mbaya, siku hizi ana meseji mbaya, ana posti mbaya. Kuna watu mashallah hawaneni, lakini angalia zile posti zao, afadhali wanene. Mungu ametuletea sisi mitihani. Zamani ilikuwa mtu lao hakupata wa kumtembelea, hana simu atampigia. Manake kuna watu wana hamumu, hata asipopata mtu ataangalia kwenye simu. Ngoja niangalie fulani, vipi? Mmepiga tu kujulia hali, huna neno? Alhamdulillah, basi mmepita umpata bwana, kwa rafiki shoga yangu nikwambia, umpata habari, kuna ubuyu tamu. Yaani yeye Mungu amemwafu, hakuja mtu kwake amwambia Mungu usiniletee, nitawafikia huko huko walioko. Kuna watu lazima, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna watu wataingizwa peponi kwa mboko. Yaani wao hataki kwenda peponi, watapelekwa. Yaani wewe Mungu amekuepushia madhambi, hakuja mtu kwako, wewe utawatafuta kwenye simu kinguvu. Yaani mimi siwezi kukaa, lazima mfanye dhambi. La ilaha illallah.
Haya, wewe umeangalia kipindi na yeye ameangalia kipindi. Baada ya kipindi lazima mpigane. Umemwona fulani? Ulimwona leo amefedheheka. Ya akhi, amefedheheka kipindi kile. Ni wewe tu umejifedhehi. Aanze kumtukana. Lijua tu mimi ule wewe sura zake ukimwona hana kheri, sura zake mbaya, la ilaha illa. Amtukane apate madhambi. Wale wapata senti wapata madhambi. Lakinaha tudhi jaraha bilisaniha. Huyu akafanya ibada zote, huudhi majirani kwa ulimi. Qala innaha fi nar, Mtume akasema utaingia motoni. Ah, hufunga usiku, ewe huswali usiku na ukifunga mtana hayana maana. Usimuudhi jirani, tudhi jaraha, usimuudhi jirani yako. Hakikisha wewe wakaa vipi na jirani yako. Wa min zawjin tushayibuni qabla almashib, na ilinda na mke au mume, mume kujilinda na mke na mke kujilinda na mume, hukuzeesha kabla wakati wa uzee. Haijafika wakati wa uzee umeshakuwa mzee. Yaani mume mkorofi mekukoma hapa, mekukoma zako, au mke wewe ukiingia lazima, yaani wewe ukiingia utaita adhkari zote. Kuna wanandoa. Kuna harusi hiyo hapo. Kuna wanandoa, sizeni huku. Kuna wanandoa, maanake ili hamlitaki nyinyi wanaume na ni lenu ili. Kuna wanandoa, yaani ule mke akijua mume wangu yuaja husoma dua zote, sijui atakuja na lipi hiyo. Yaani akifika nyumbani lazima ana jambo. Nini? Haya ya kazini, presha za kazini, presha za nde zote zitakuwa mpaka nyumbani. Haya na wengine kinyume. Kuna mwanaume sasa wakifika sasa wakati wa kwenda nyumbani husoma adhkari zote. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Kunani wewe ndio kwako? Kule hakuingiliki. Shatutie guu taratibu. Yaani akenda kimdirika mke ulele mbora. Ye hamu yake ya Rabbi kenda amelala. Manake akimkuta mato we hakosi kukupa. Mbona umechelewa? Dakika 5 nzima ulikuwa ya akhi wewe unasisi tukiti sehemu gani hapa? Hapa hata miguu siku hizi jamu. Zamani ilikuwa jamu kwa magari. Nakumbuka juzi nilikuwa South Africa, tukawa twenda mahala, mmoja akawa humwambia, mashallah, huku jamu yake si kama kwetu. Kuna mmoja akamjibu, huku hakuna jamu, ni magari mingi hata kwa pamoja. Tofauti ya huku na kwetu, kule South Africa hakuna jamu, ni magari mingi hata kwa pamoja. Yule akamwambia, mbona sijafahamu? Akamwambia, yaani magari badala ya kuwa yaweze kwenda tu kivyake vyake, yatakwenda kwa pamoja. Lakini kule kwetu gari sasa zikasimama, wewe ukaitewa chai ukanwa ukamaliza, kisha ukaregesha kikombe, gari ziko pale pale. Sasa huku hakuna jamu, ni magari mingi hata kwa pamoja tu. Magari hayo yatakuwa yamefuatana mingi hata kwa pamoja. Sasa wewe huko kwetu zamani ilikuwa jamu kwa kupanda gari au tukutuku, siku hizi hata kwa miguu kuna jamu. Sasa wewe ukichelewa tu dakika 2, umechelewa, ulikuwa unazungumza na nani? Ulikuwa unatafuta message, ulikuwa la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hakuna ya akhi, wewe angalia, juzi mimi kuna mtu ameniambia, ustadhi, watoto siku hizi wazee haraka, ni mashallah mmechelewa kutoka na nyenyope. Kamwambia ni hii dua, wa min zawjin tushayibuni qabla al-mashib, mume au mke hukuzeesha kabla siku zako. Wewe angalia dawa nyingi siku hizi ni dawa za kubadilisha rangi nye. Manake zamani ilikuwa mtu usikiwe ubadilisha, na akitaka labda ni hiyo hiyo kiwi kwisha, ashamaliza kila kitu. Siku hizi kuna dawa maina hushinda idadi ya watu. Kila uinukaye hutengeza majina ya sijui kufanya dawa ifanye nini, nyele zifanye nini. Wa min zawjin tushayibuni qabla almashib, mwenzangu mwanandoa mwenzako ajilinda na mwenzake ambaye atamzeesha kabla ya wakati wake. Yahi, hakuna kitu kinaochokesha kwa wanandoa kama lawama lawama, hivi mara hivi mara. Yahi, sasa hii subra itaombewa nini? Ikiwa wewe saa zote utalalamika, mi bwana siwezi kuweka kitu. Usiseme huwezi kuweka kitu, sema mi siwezi kusubiri, basi mimi sina subra. Wa ila subra imewekwa nini? Wajua Leo kuna bwana harusi hapa, wateni nipatilize na mimi. Sikuambiwa nimpe. Tatizo siku zote. Umeona wale watu wa Maskati? Maskati, Kuweti, wakia Kenya hupata tabu mno, kwa sababu wao wamezoea barabara zao nne. Wale wamezoea barabara zao, hata ukafunga mato gari haingii kwenye shimo. Sasa kija huku, mambo gani haya? Si tutembea, auliza tuko kwenye rough road, waambia hii ndo lami. Sasa kwa sababu hawana ile expectation atawakuati kwamba kule twendako kuna mashimo, kuna mabams. Wajua mimi nimekaa kule Cape Town wiki, hupelekwa huku, hupelekwa huku, sikujaliwa kuona bamzi hata siku moja. Uliza huku hakuna bamzi, sema yani ukitaka kutoa na mimba. Akhi, mabamzi huku umekuwa mwanamke huwezi kumpandisha tukutuku wala bamzi bamzi, akhi, misingi. Sasa wenye kuoa mara nyingi wao huona watapambana na lami ya Dubai au lami hiyo. Kama anayeoa atapewa fikra, bwana huko endako huko kuna dharubu, kuna shida, kuna tabu, kuna makofi, kuna matukano. Sasa akenda akiliona lolote huwa tayari nilifanya nini? Nishaambiwa. Ile expectation, atawakuat husaidia sana. Lakini mwambie bwana oa bwana, raha kuoa, utapikiwa, utatandikiwa. Yeye hupewa yale mazuri tu. Akenda siku ya kwanza tu, mbona mko kuoga peke yako kunaambia na mimi la haula wala quwwata illa billah. Umeona yale maelezo tunaopewa uke, na ule mke pia vile vile. Hebu bwana niacha kidogo, mimi nitaka kidogo, nataka kuna message zangu nitaka kuzijibu. Yaani yale maelezo anaopewa hakuna hata moja kuambia bwana yeye ujue. Angalia sisi tulipooa tuliambiwa bwana kwamba hii ni farhatu shahri, ndoa ni furaha ya mwezi, wa ghuswatu dahrin, alafu ni kukomoa hapa maisha yako. Mwezi wewe utabadilishiwa kila style ya nguo, utapakiwa kila aina ya hina, lakini kimaliza ile shahrul asal ile mnahitaje honeymoon, sio? Ule mwezi ukiingia gizani hakuna kuonana tena. Kila mtu rabi rabi, hatari. Sasa hawa wenye kutaka kuoa ni lazima wapewe real life ya maisha, haswa ya sasa ya mitandao, maisha magumu sana. Wa min zawjin almar'atu su, na ni yule ima mwanamke au mume mbaya. Naye katika ubaya wa sifa zote mbaya katika wanandoa ni kuwa na ulimi. Mwanamke awe na kitu kichochote, lakini kiwa ulimi wake ataweza kuswarifu hajambo, au mwanamume ataweza kuswarifu ulimi wake hajambo. Hakuna kitu kibaya kama matusi. Wa min waladin yakunu alayya rabba, la ilaha illa Allah. Najilinda na mtoto atakayekuwa yeye anipelekeshe mimi. Leo kuna watu huiba kazini kwa ajili ya watoto, hudanganya kazini kwa ajili ya watoto, hufanya mabaya yote kwa ajili ya kuwafanya watoto wao wapate maisha mazuri. Huyo kama yani wewe badala ya kumridhisha Mola wako umekuwa kumridhisha nani? Ni mko. Sisi hapa duniani tumeitwa lengo ni kumridhisha nani? Yani ufanye piga ua wewe atafuta radhi za Mwenyezi Mungu, na huwezi kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu kwa haramu. Sasa asema huyu, najilinda ya Rabbi, usiniletee mtoto ikawa mimi sasa mtoto kwangu imekuwa kama ndiye Mola wangu, mimi natafuta kumridhisha tu, natafuta atakalo yeye. Leo tumetawaliwa sana na watoto wetu, na saa nyingine mtu huko kumwambia bwana mtoto hataki kunisikiliza, mtoto afanye atakalo, umfukuze, atazidi kuharibika. Baada ya hapo mwate amalizike kabisa. Yake kuna maisha mengine hatukuandikiwa tuishi. Kuna zaidi kama mitume Mungu ametuletea katika Qur'ani, ya bunayya arkab maana. Mtume amwambia mwanawe, mwanangu twende upande na mimi. Qala sawi ila jabali, awe endelea tu, mishapanga plani zangu. Ya la asima al-yawma min amri llah, hakuna cha jabali, hakuna cha minazi leo.
Yaani Mungu ameleta hii aya kusudi kutuonesha kwamba mtoto ikiwa usilazimishe, wewe jitahidi, lakini usilazimishe, utatoka kwenye mipango kisha mtoto akuvutie bangi mpaka ndani ya nyumba, mtoto akuletee wanawake mpaka nyumba, au mtoto akuletee wanaume. Yaani kuna mabinti ndani ya majumba hawawezi kuambiwa jambo, waambie hatakasirika na basi wao ukimtoa atakwenda kufanya umalaya. Sasa afanye umalaya kisha arudi alale hapa, na akafanya umalaya huko huko amalizie huko huko. Hakuandikiwa huyu kwa mwanao, lakini wewe haambiliki. Mtoto ukimwona makucha utafikiri ni hayawani gani ule. Kwanza hii masala ya makucha makucha, jamanini, watoto wa Kiislamu tumeyatoa wapi? Muone mtu ameshika simu haiwezi, ujaribu kidole hichi kidole hichi, zidole zote zimeingia kucha, utafikiri kware. Yaani hawa hutamba kweli? Wewe mwanamume usiku kucha tu ikimea utajua wakati wa kutamba. Haya makucha kuongeza, la haula wala quwwata illa billah. Tuna wengine tena wana raha wake zao wakiwatilia. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja mbadui kumuuliza swala, akamwambia yashangaza mtu huja kuuliza na yeye amekaa mikucha kama mnyama, hawezi hata kupunguza kucha zake. Mtume alikasirika kuona mtu ameishi hali namna hii. Hakuna sunna kufuga kucha, si kwa wanaume wala si kwa wanawake, hakuna. Sijui ameitoa wapi, ni kutaka kutabatu Mayahudi na Manaswara. Watoto wametutawala jamanini, wafanyayo haya siku hizi, waendao wakateza madisko wakafanya, ni mabinti zetu, hawana wazazi. Hamzazi hucha, huyu ukimwambia kidogo yuakasirika, hasira zake mbele mbele. Haya, kuna na za Mungu. Wewe ogopa hasira za mwanao, wallahi kuna na hasira za Mungu. Tumwogopeni Mwenyezi Mungu. Atakaye kufanya kuwa na msimamo abakishwe, hataki ende mbele. Wewe umefanya in alayka illa albalagh lasta alaihim bimusaitir. Mwenyezi Mungu hakujalazimisha, lazima tukakane hapo hapo. Hataki kusikiliza, ufanye nini? Fukuza yeye, tolee mbali, hatapotea zaidi. Kwani hapa kuna kupotea kidogo tena? Ikiwa mtoto atatoka aje saa 6 usiku hata kukuaga. Kuna watoto wengine watasikia, ma mimi natoka kidogo. Una adabu sana eh? Watoka kidogo ya, kama amri ni yako basi nenda zako huko, fanya utakalo, lakini hapa fanya yatakiwalo. Na haya ndo tumeyakuta sisi kwa wazee wetu. Sisi kuko kuoga pwani, wewe ukioga ukimaliza ukaitia maji ya kisima, manake hukatazwa. Wewe utaoga ukimaliza haya ndo tuliyakuta. Uoga kwa kufanya jambo la kisawa sawa si madhambi, ni jambo latakiwa kisharia. Yaani watoto wa Lamu wengi barobaro saizi yetu walikufa sababu tulikatazwa kwenda kupanda punda, waenda kupanda punda ukapigwa teke, ukaogopa kusema kwenu, ogopa ukaficha maradhi, kishtuka kumelepuka, ini tayari limeshafura kuisha. Yaani kwa mambo ya kisawasawa, mambo ya kishujaa, umekwenda umepanda mnazi umeanguka, ukabaki ukaona watu wa kwetu wakitembea mikono imepinda namna hii, utafikiri ni sijui zile za magari zile spring zile, sijui ndo spring ndo shock up ndo yaani kwa, lakini heshima ya wazazi, hakuna afanya wala madhambi. Ni jambo la kiume, ni jambo la takiwa uwe nalo likufanya uwe kijana ngangari, lakini tukiwaheshimu wazazi. Leo kijana ataka kuifanyia taka. Juzi wamkwenda kusherehekea nyuya mabinti zetu, binti zetu. Juzi wamkuja waimbaji kwenda kuimba kwa kwenye maharusi, mabinti zetu, mabinti zetu. Nini? Hawaambiliki, hawasikizi. Mabinti, binti, mabinti, mabinti. Waenda kupiga picha na watu. Yaani mambo hata ukitaka kuyazungumza yani ya kutafash kote ni wazazi tumekosa ghera na dini. Twawaogopa ndio hii. Asemaje? Wa min waladin yakunu alayya rabba. Naogopa usinipe mtoto ambaye atakuwa ndo Mola wangu, mimi namwabudu yeye. Ataka haya sawa, usichelewe lakini pumbavu. Yaani wewe umnyenyekea mwanao, hakuna kutoka. Ah, mama mimi bwana nimshaga na hakuna. Ukitoka usirudi hapa. Ndio tulivyo.
Watoto wametutawala. Wa min malin yakunu alayya adhaban, naogopa mali asiwe adhabu juu yangu mimi, yani asiwe ni sababu ya mimi kukosa radhi zako, kukosa mimi kuingia katika pepo yako. Na mali ndo hatari. Wajua katika vitu vyote swala ni moja tu, ila mali. Mali utaulizwa umeyapata wapi na yani umeyachuma vipi na umeyatumia vipi. La ilaha illallah. Mali kwanza uliyachuma vipi? Wewe ulikuwa huna hiyo simu, umekuwa nayo, ulipata pata vipi? Ambao leo si tuogopa kuwauliza watoto wetu wa kike. Mtoto amekuja na iPhone, man napewa iPhone. Yaani kuna watu hutoa sadaka za iPhone. Sijasikia mimi hata kwa Amerika zitengezwa hapo. Angalia, tumewekewa hapa kusudi ni mfano uulizwe. Mungu ajua wewe umepata wapi, lakini atuambia jamani, ni kwenye mali tuulizane. Wewe bosi kazini, ukimwona mfanyikazi wako ana gari utamuuliza bosi, umechukua loni? Aweza kukwambia utakiani, mimi muhimu nafanya kazi yako. Oh, sawa sawa. Wewe atakiani kuniuliza mmeipata wapi? Lakini utamuuliza kwa sababu pengine siku asiwe kukutia namba. Ndio Kiswahili unaona namna hiyo. Amekutia namba au amekutia skuli. Waogopa, kila mtu waogopa. Ajabu, watu wote wamesoma skuli, lakini hivi sasa kila alomaliza skuli hucha kutiwa skuli. Na hakuna jambo ovu kama mtu alomaliza skuli ukamtia skuli. Na inshallah Mungu ajalie tusitiwe tena skuli. Basi usiwapeke wanao skuli kama hucha kutiwa skuli. Mali, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ataulizwa mambo mawili, min aina iktasab wa fima anfaq, umeyachuma wapi na umechuma, yani kwanza umechuma chuma vipi haya mali wewe? Wewe mpaka ukawa na huu msikiti ulipata vipi pesa mpaka hata msikiti utaulizwa ulipata vipi pesa mpaka ukaujenga, ulikuwaje ukawa wako? Kisha zile pesa ulizitumia kwenye nini? Ya mtu binti hukujia, yeye amekuja na iPhone, kesho sijui na simu gani, kesho simu gani. Mashallah, mwanangu ana bahati, marafiki zake wamletea simu tu kila siku. Hey mama we. Hey mama we. Hebu acha ujinga na kiasi namna hiyo. Mwanao kubadilisha simu. Hao waliotengeneza iPhone habadilishi wenyewe kila siku. Mpaka itokapo nyingine, kila leo mara hii tena ana simu mbili. Habili wewe msichana wewe mwanamke una simu mbili wauza kufanya nini wewe mwanamke? Wa min khalilin makirin, najilinda na rafiki mwenye zitimbi. Yani rafiki ajidhihirisha na mapenzi, na hai ndo hatari. Hii ni hatari hasa ulimwengu wa sasa. Jua si kila mtu afaa kuaminiwa tu moja kwa moja. Wamwona asema khalilin makirin ainuhu tarani, yani yeye kiniona mimi waniangalia kwa mapenzi. Vipi rafiki yangu mzima, una neno mambo mazuri inshallah. Huonekani bwana, potea wapi siku hizi, hatukuoni bwana. Tunajua safari safari tu mashallah. Si uziona klipu zako, uliona ipi? Ile ipi? Ana moja. Mimi upambana na watu sana kwamba ustaz, mimi sikosi darasa zako. Kama lipi? Zile darasa zako zipi? Hana hata moja. Yaani yeye ajifanya ni rafiki kwako wewe kwa maslahi yake tu. Akasemaje? Ainuhu tarani, yani aniangalia mimi kwa jicho la kuwa ni mrafiki, lakini mrongo hakuna kama yeye. Makir, ana mudahana, kupakana pakana mafuta. Wa qalbuhu yarani, ama moyo wake hupanga namna gani tu yani udhi mimi. Anitamania nipatikane maudhiko, atamania nipatikane mabaya. Inda ahad, dalili yake ni nini? Dalili ya mtu mbaya, dalili ya rafiki mrongo, inraa hasanatan dafanaha, akiona zuri hulizika. Si lazima kulizika, hapendelei lizungumziwe. Akiona klipu yako wewe imetrend hataki kushare, lakini aone ya kinyume. Kuna comment jamaa hapo amecomment, shekhe gani huyu, ana akili, ana vuta bangi, fanya nini? Na yeye hata hiyo ndo maskini tena, ye hushare maskini, usikitisha. Wajua sisi Waislamu, wallahi sisi Waislamu usikitisha. Atatoka mtu si Muislamu, atachukua nguruwe amweke juu ya Alkaba, si ndio? Ameweka nguruwe juu ya Alkaba, basi si ashafanya hilo, atapost. Utakuja mimi na wewe tusokuwa na akili.
Kama kweli una imani sema laanatullah alayhi. Mwanzo laana yako wewe. Kama alikuwa babako amekuwa tuputupu ungemsambaza? Yaani wewe kule kuishare ile na wewe umesaidia kufanya nini? Kusambaza. Ati kama una imani kweli andika laanatullah. Mwanzo laana kushuke wewe. Kwa sababu wewe watangaza mabaya. Yeye amechukua nguruwe akamweka juu ya Alkaba, wewe tu kwa mswafu weke Alkaba uposti. Khalas. Kazi fupi. Lakini la, sasa wewe umeona klipu mbaya ya mtu, badala wewe ima atana nayo au sambaza ile kwa mzuri, wewe na ile ile. Miskini. Miskini. Umeona jamaa miskini alivyo bahati mbaya. Wewe kumfedhei. Kuna watu hawajui kutuma mazuri ya wenzao. Huyu ndio huyu rafiki aliyomtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba akiona jambo zuri hulificha, halizungumzii, hakomenti, lakini akiona baya hulitangaza. Subhanallah, subhanallah. Hebu jamanini, tuweni na tabia ya nyuki. Nyuki apenda pazuri tu. Huja wewe nenda soko la papa, wauliza wafanya kazi kwenye papa pale, washawahi kuona nyuki mle ndani? Hangi mahala harufu harufu mabaya mbaya kwenye soko ya samaki, huwezi kukutana na nyuki, utakutana na nani? Nzi. Na wauliza wazanya mafuta mazuri, washawahi kuona nzi kwao? Ndi hataki mafuta mazuri. Ndi hataka kila kitu kibaya kibaya, harufu mbaya mbaya, kwenye majaa ya taka ndio mahala pake. Hakuna mahala pa nzi. Sasa kuna watu tabia yao ni nzi, wao utafuta baya tu ndio mahala pake. Hebu kuwa na tabia ya nyuki, tafuta kila mahala penye harufu nzuri, usiwe na tabia mbaya. Kwa hiyo hivi vitu vitano hivi ni hatari. Kitu cha kwanza ni nini? Jirani mbaya. Kitu cha pili, mke au mume mwenye kukuzeesha. Kitu cha tatu, kijana. Kijana ambaye kwamba atakufanya wewe uweze kufanya nini? Kumtii, kumsikiliza kwa kila atakalo. Kitu cha nne, mali. Mali mali yenye kuchumwa mabaya au mali yenye kutumika katika hali mbaya. Yaani kuna watu hawajui kutumia mali yao katika mambo mazuri, hawajui kusaidia jambo zuri hata moja. Waulize, na Mungu ana ghera. Mungu usiposaidia patakiwa hapo, utakwenda kusaidia pasipotakiwa. Sikia sijui leo baba yuaja, mimi nitatoa maji. Leo mama yuaja, mimi nitatoa soda. Lakini hujajaliwa kutoa hata Ijumaa. Jana hapa mimi nimesikitika, nimeona watu hii Rajabu hapa msikitini, mashallah watu wengi hufunga. Wafungua mwadhini miskini, hakuna mwenye tupa hata moja ya maji. Na mara nyingi wafungao maskini, hasa msikiti huu wetu. Msikiti matajiri utakwenda kukuta nyali nyali. Hapa kwetu maskini, wallahi ni matozi ametaka kunitoka. Wafungua mwadhini watu karibia 60, hakuna mwenye tupa ya maji. Na watu wataitolea maji kwa mambo ya kishenzi na kipumbavu nini? Si kuwa wewe ni Mungu hataki wewe ujitolee katika mambo ya kheri, kwa sababu walau arada Allahu fihim khairan la asma'ahum. Lau Mungu angetakia kheri angekuusikilizisha kwamba kuna mahala pa kheri, ungekuuliza bwana, ukisikia kuna mahala kuhitajika jambo lolote la kheri niambia na mimi. Kule huambiwe mwenyewe, tena ujipeleke mwenyewe. Mheshimiwa, mimi nifanya kadhaa, mheshimiwa, mimi nifanya kadhaa. Poteza, poteza, poteza. Hatari mali. Na mwisho rafiki. Mungu atulinde inshallah na hawa watu watano. Hii harusi mmekumbuka mimi nilialikwa. Inshallah Mwenyezi